Nakumbuka wakati nimeanza kufanya kazi na Billnass.
Mm.
Unajua Billnass watu walikuwa wanamuona kama mwepesi hivi, lakini mimi nilikuwa naona kitu kikubwa sana ndani yake, kwa sababu unajua Billnass ni bingwa wa kutengeneza ladha ambayo inaweza kuingia masikioni mwa mtu haraka sana.
Yeah. Mhm.
Unajua ili mziki uhiti, sio tu kwamba nyimbo inatakiwa kuwa kali, kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike.
Mhm.
Nyimbo inaweza ikahiti kwa sababu ya usimpo wake, nyimbo inaweza ikahiti kwa sababu ya idea yake, nyimbo inaweza ikahiti kwa sababu ya beat yake, nyimbo inaweza ikahiti kwa vitu vingi.
Yeah. Yeah.
That's why unaona kuna hata sasa hivi ukiingia labda ma TikTok wapi unakuta kuna beat za zamani zina trend.
Yeah.
Si umeelewa?
Mm.
Lakini kwa sababu ilikuwa nini? Ilikuwa labda inaweza kuwa yani kuna vigezo vilizingatiwa, iko catch up, au unakuta kuna yani kuna kitu tunasababisha mtu, au hujawahi kusikia nyimbo ya zamani ukapata feeling like bana
Ilikuwa catchy labda. Mm.
Eh.
watu walifanya kazi. Unajua yani classic.
Classic music.
Sijui umeelewa.
Yeah.
Kwa hiyo huyu ni msanii ambaye ana uwezo wa kuandika nyimbo ikawa catchy kwa haraka.
Mhm.
Yaani hicho ndo kitu kigezo kikubwa, kwa sababu mimi pia naangalia zaidi biashara, nisikudanganye, naangalia zaidi biashara.
Mhm. Yeah.
So kigezo cha kwanza hicho, alafu cha pili ni mtu ana nidhamu sana.
Yeah.
Na so nidhamu tu ya kumheshimu mtu, ana nidhamu pia ya kazi. Sio, yaani ni yule dogo ambaye unaweza kumwambia bwana saa 8 nakuhitaji, saa 7:30 akawepo hapo.
Oh yeah. Mm.
Sio, unanielewa?
Okay. Mm.
So ni dogo ambaye anaweza akafika studio akaona mbona mazingira hajakaa, unajua, akachukua mfagio akafagia akaweka mazingira, unajua.
Mm.
So yani
So ni msanii wako?
Eti ni
hiyo
Yeah, ni msanii wako like au yuko under Touch Sound au ni aje?
eh.
yuko under Touch Sound na Fefe Africa.
Okay.
Kwa hiyo hizi ni power mbili zinampush msanii mmoja.
In partnership. Push.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.